Hello, wateja wangu wa Triple G, wateja wangu wa thamani ninaowapenda na kuwajali sana. Karibuni kwenye mwendelezo wa Triple G Fashion Care Deeper Edition, awamu ya pili ambayo tumeanza kujifunza kuanzia wiki iliyopita. Tulijifunza jinsi ya utunzaji wa nguo. Tulijifunza kwa udogo, lakini sasa tunaenda kujifunza kwa ukubwa zaidi. Wanasema mwanamke wa hadhi hafikirii jinsi anavyoonekana, lakini anafikiria jinsi anavyotunza alichovaa. Kwa maana ya kwamba utunzaji hasa wa kile ulichokivaa, lakini kile ulichokinunua ni awamu ya pili baada ya kununua au baada ya kufua. Sasa tunaenda katika awamu nyingine ya utunzaji kile ulichokivaa. Kila kitambaa kina lugha yake, ukikielewa utakivaa na kukitumikia kwa muda mrefu, kwa sababu tunapokuwa tunanunua nguo hatutamani tununue nguo leo, hatutamani ile nguo kesho haiko sawa tununue tena na kesho kutwa. Tunatamani tunaponunua nguo tununue na tukae nazo kwa muda mrefu. Kwa mfano pamba, cotton. Kitambaa cha cotton au pamba, osha kwa maji ya kawaida. Epuka kunyoosha kwa moto wa joto kali. Hii itakusaidia kisiweze kupoteza uhalisia wake, kwa sababu ukikinyoosha kwa moto mkali pamba mara nyingi inabadilika, yaani muonekano wa kitambaa unakuwa sio ule wa uhalisia. Polista ni vitambaa vya mchanganyiko ambavyo pia epuka pasi ya joto kupita kiasi, vinaweza kuyeyuka au kupoteza umbo lake. Unajua polista ilivyo, yani kama kitambaa fulani kina vutika vutika fulani hivi. Kwa hiyo ukikipasi au ukatumia moto mkali unaweza ukaharibu au ukakifanya kiongezeke size. Yaani kama kilikuwa hivi kitaongezeka kidogo kwa sababu utakiyeyusha. Lakini sweta usizitundike zikiwa nzito na zenye maji. Kwa mfano sweta unaitundika ikiwa nzito na yenye maji, pia ina tabia kuharibika au kutoa ule muonekano wake usionekane ule muonekano wa kihalisia wakati wa kuzifua au wakati wa kuzianika vitambaa vya sweta. Lakini jinsi usifue mara kwa mara bila sababu. Hifadhi rangi kwa kuzigeuza ndani nje kabla ya kuosha. Kwa hiyo ukishaivaa jinsi, sio kwamba umevaa leo unaenda unaifua, unavaa kesho unaifua. Kwa hiyo ifue pale panapobidi kufua, ifuliwe, lakini mara nyingi sana usifue mara kwa mara. Lakini hata wakati wa kuhifadhi basi igeuze ndani nje ili.